Unyanyasaji wa watu
IGP Wambura alikubali.
Haya, ndo anakusikia IGP mpya, mwambie.
wa Kigamboni. Mheshimiwa IGP Wambura, moja kati ya kero kubwa ya wakazi wa Kigamboni ya kwanza ni malipo ya darajani hapo, na wameshakubali, wamekubali kulipa na pamoja wamepunguziwa.
Ni sawa.
Lakini cha pili ni namna ambavyo wameambiwa wavuke daraja kwa kunyata, na wakati kuna daraja kama hilo hilo liko Masaki na watu wanavuka na spidi ambayo ni 60, 70 wanaondoka.
Lakini pia
Wewe unajua ile mtu mwingine anaweza kukaa kama mtu ambaye anakula pilipili.
Yeah.
Yaani wewe unaona muona huruma kama mzee anasikia raha pale.
Wow.
ila Baba
Au wananchi wasingelalamika.
Kama mtu ambaye
Levo wakilisha pia na
Kwani Seki hoje kusikia malalamiko?
au
Wanacholalamikia ni kwamba muda ambao watu wanatakiwa kuwahi makazini
Ehe.
wao unapiga tochi.
pale unaweza ukakuta kuna askari. Na ukivuka pale tu, ukivuka lile eneo la daraja, kuna sehemu nyingine watu askari wanawavuta mkimbie.
Mkimbie.
Sasa inaitwa inakuja
Sasa huyu ndo ameongea sasa.
Kama Baba Levo
kinyume na inachanganya.
hiyo inakuwa inachanganya, inachanganya.
alimezesha.
Mimi nadhani, lakini nadhani ujumbe mmeupata.
Kamezeshwa. Ila tumempata muhusika mkuu.
Mhusika mkuu.
Anakuchora tu.
Mkazi wa Kigamboni hasemi.
Lakini siku hizi wamepunguza.
Mimi
Wewe unataka kupajua zaidi.
Seki nilimkataza. Seki yeye hakai Kigamboni sasa hivi. Lakini nilimkataza usijenge Kigamboni mpaka hili daraja iwe ni kupita ni kamserereko.
Ajua achofanya Baba Levo
Haiwezekani.
Lakini kaenda kuweka uwekezaji kujenga gorofa Kigamboni.
kama kuna masikia dela.
Menyu ya leo.